Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndugu zangu, sitaki niwapotezee muda sana. Mimi nawashukuru wote mliohudhuria. Najua katika mwezi huu ni bahati mbaya tumekuwa kila siku tunakutana hapa tukiapisha. Inawezekana sasa hatutarudi tena hapa. Ni matumaini yangu hivyo kwamba inawezekana tumemaliza, labda inawezekana mpaka baada ya makampeni na kadhalika, lakini ninyi ndio nafasi mmeshazijaza. Na bahati nzuri sina uhakika kama kuna mmoja wenu atakwenda kutia nia mahali fulani. Inawezekana labda baada ya miaka 5 mingine. Lakini nipende kuwashukuru kwamba mmekubali kuzichukua hizi nyadhifa zenu. Nendeni mkamtangulize Mungu, kila mmoja katika eneo lake. Nendeni mkafanye kazi, mkawasaidie Watanzania hasa maskini. Ndugu Fadhili, si ndio? Kwa hiyo amefadhiliwa kwenda Geita. Na aliyekuwa Geita tukamhamisha kumpeleka Dodoma, naye amekuja hapa. Huyu alikuwa DC Geita, anakwenda kuwa DC Dodoma, makao makuu. Huyu ndugu Chogero katika maeneo yote aliyopangwa kazini kwake alifanya kazi vizuri sana sana, na sisi tukaona anafaa kwenda Ilala, Dar es Salaam. Kwa kawaida unapopeleka DC kwenye makao makuu ya nchi au mahali kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, ni lazima upeleke DC ambaye angalau ameshafanya kazi mahali fulani, awe na experience. Huyu bwana Chogero ana experience ya kupitiliza, na nataka niwaambie Ilala panamfaa kweli, hata zaidi ya Ilala. Kwa hiyo nendo kachape kazi, amefanya kazi zake vizuri katika maeneo yote aliyopangiwa katika maisha yake. Ana miaka nafikiri 56, 58, si ndio? Kwa hiyo ni lazima upeleke Ilala mtu ambaye ni machua, sio wale machua kachara wa chuo kikuu, machua wa kufanya kazi. Huyo ndugu Misungwi, yeye amekuwa ofisa utumishi, ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, Control CAG. Sasa kama alikuwa mtumishi pale wa kusimamia fedha na ukaguzi katika maeneo mengine, tukaona tumpe UDC kule Kalambo akasimamie maendeleo katika mkoa wa Rukwa. Ndugu Athumani, Dr. Athumani mnamfahamu, amewahi kuwa mkurugenzi wa wilaya Kaliua, baadaye akawa mkurugenzi wa wilaya Arusha, baadaye akawa mkurugenzi mtendaji wa tume ya uchaguzi, na leo tumempeleka kwenda kuwa DC kule Rombo, akasimamie magendo kule, akasimamie dhuluma zozote zinazofanyika katika wilaya ile, akashirikiane na kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mama Anna Mghwira kule Kilimanjaro na kadhalika. Ningeweza nikataja kila mmoja, lakini itoshe tu kujua kila mmoja wenu tunawafahamu. Hata we mtoto wa Saitoti aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa na sasa ndio mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha, lakini amewahi kuwa RPC kwenye maeneo mbalimbali, Morogoro, Mwanza na kadhalika. Sanyingine Nyoka Uzaa Nyoka. Alikuwa dasi. Ulikuwa dasi wapi? Mburu. Alikuwa ofisa tarafa Mburu, si ndio? Amesoma, Ana elimu yake, ni advocate mzuri, lakini alikuwa katibu tarafa Mburumburu kaa bwana, na anachapa kazi yake vizuri. Akasema nenda ukafanye udasi na kadhalika. Kwa hiyo kila mmoja hapa akiguswa alikuwa mahali fulani na tunampeleka mahali fulani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Niwaombe tu wateuliwa wote, kachapeni kazi, mkamtangulize Mungu katika nafasi zenu mpya, kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mungu ndiye amewapa hii kazi, nendeni mkatime. Nimemsahau mkuu wa mkoa wa Njombe. Huyu ni injinia, amekaa wizarani pale kwa miaka mingi katika miradi ya special project ya kufungua barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara. Huyu alikuwa kwenye package hiyo, wakiwepo huyu Mfugale na mwingine mmoja ni marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Mjungi. Wamelala kwenye barabara hizi, lakini baadaye alikuwa regional manager wa TANROADS kule Kilimanjaro na baadaye Mwanza. Ameshiriki katika project nyingi, ni hard working. Na Wakurya ukimkuta ni hard working, ni hard working kweli. Kwa hiyo ilinipendeza nikaona goja nimpeleke Njombe, mkoa ambao unatakiwa kufaniziwa reforms za kutosha, mkoa ambao unahitaji mabadiliko mengi kwenye infrastructure, mkoa ambao tunatakiwa kufungua barabara ya kutoka Njombe mpaka Makete zaidi ya kilomita 109, mkoa ambao una potential sana. Na bahati nzuri Lasi ambaye ni Catherine mwanasheria ameanza vizuri sana. Nimepata habari anazunguka kwa kila tarafa na kila kata. Kwa hiyo mkiwa wote kaa tu mama. Kwa hiyo zile juhudi kubwa zinazofanyika za maendeleo ya kule, kilimo cha chai, kilimo cha mitiki na kadhalika, nina uhakika mkienda kushirikiana kwa pamoja mtaweza kwenda kubadilisha maendeleo ya mkoa mpya wa Njombe. Mkoa wa Njombe unahitaji aggressive people, na mkoa wa Njombe na wananjombe wenyewe, watani zangu wale ni wachapakazi, wanachapa kazi kweli. Kwa hiyo nendeni mkaufufue mkoa wa Njombe ukawe miongoni mwa mikoa itakayoleta impact. Mkamtangulize Mungu katika nafasi zenu mpya, kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mungu ndiye amewapa hii kazi, nendeni mkatime. Nimemsahau mkuu wa mkoa wa Njombe. Huyu ni injinia, amekaa wizarani pale kwa miaka mingi katika miradi ya special project ya kufungua barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara. Huyu alikuwa kwenye package hiyo, wakiwepo huyu Mfugale na mwingine mmoja ni marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Mjungi. Wamelala kwenye barabara hizi, lakini baadaye alikuwa regional manager wa TANROADS kule Kilimanjaro na baadaye Mwanza. Ameshiriki katika project nyingi, ni hard working. Na Wakurya ukimkuta ni hard working, ni hard working kweli. Kwa hiyo ilinipendeza nikaona goja nimpeleke Njombe, mkoa ambao unatakiwa kufaniziwa reforms za kutosha, mkoa ambao unahitaji mabadiliko mengi kwenye infrastructure, Mkoa ambao tunatakiwa kufungua barabara ya kutoka Njombe mpaka Makete zaidi ya kilomita 109. Mkoa ambao una potential sana. Na bahati nzuri Lasi ambaye ni Catherine mwanasheria ameanza vizuri sana. Nimepata habari anazunguka kwa kila tarafa na kila kata. Kwa hiyo mkiwa wote kaa tu mama. Kwa hiyo zile juhudi kubwa zinazofanyika za maendeleo ya kule, kilimo cha chai, kilimo cha mitiki na kadhalika, nina uhakika mkienda kushirikiana kwa pamoja mtaweza kwenda kubadilisha maendeleo ya mkoa mpya wa Njombe. Mkoa wa Njombe unahitaji aggressive people. Na mkoa wa Njombe na wananjombe wenyewe, watani zangu wale ni wachapakazi, wanachapa kazi kweli. Kwa hiyo nendeni mkaufufue mkoa wa Njombe ukawe miongoni mwa mikoa itakayoleta impact